Kwamba wanaamini wakicheza uwanja mmoja na Simba, Yanga Simba tutachezea uwanja. Uongo. Umeelewa vizuri? Wao wameenda kule Zanzibar. Tutumie capacity ya Yanga, labda tutumie, labda wametumia mfumo gani wa kuhama kwenda kule. Wamehama kwa nini? Wamehama kwa sababu kwa imani za kishirikina. Simba si kundi letu, tushaishuhudia Simba kwamba sio kwa mara moja, yani tumeishuhudia Simba ikiwa inafanya vizuri, Simba ikiwa mbovu, Simba ikiwa nzima, tunaona ikifanya vizuri makundi, tushaishuhudia. Hata nyinyi waandishi mmeona. Pia tushaishuhudia Simba imefuzu ikiwa kundi gumu au kundi jepesi. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia mchambuzi, mtu wa mpira, kuhusu swala la makundi Simba ukuti inazungumzwa hata ile kundi aina gani. Kwa hiyo kwa Simba tuwezi kusema ile kundi jepesi wala gumu, kwa sababu tunajua rekodi ya Simba kwamba hao sehemu kama hizi anafuzu. Tushashuhudia pande zote, ikiwa Simba mbovu, ikiwa Simba nzuri tukishuhudia kifuzu, ikiwa kundi gumu, kundi rahisi, Simba tukishuhudia kifanya nini kifuzu. Ila hatuwezi kuizungumza Simba, ndio maana kila mtu kaipa asilimia Simba kufanya nini ya kuingia robo, kwa sababu ana rekodi nzuri katika mpira wetu wa Tanzania, hususan ndani ya makundi, pia mpira wa Afrika ishajipambanua. Na ndio maana tukiangalia kwenye lile kundi, ukifanya research, Simba ndo giant kwenye lile kundi,
Sahihi kwa kweli kabisa.
kwa sababu ndio timu iliyocheza finali msimu uliopita. Kwa hiyo ndio Simba timu iliyopewa credit kubwa. Mpaka pale unajua kwenye kundi kuna timu inapewa asilimia kuvuka, yani pigwi mahesabu, unaambiwa ashaenda. Kwa katika lile kundi tayari Simba ashapewa ile credit kashaenda. Kwa sisi Simba tunajiona sisi tushaingia robo. Hilo ukiuliza wale Esperance Tunisia anakuambia tunaenda sisi na Simba. Ila sisi tuna wenyewe.
Yaani nyie tayari mmejiona kabisa kama mshaenda robo, experience anasema tunaenda na Simba.
Yaani sisi tushaenda. Ila ukiwauliza Esperance Tunisia wanakuambia tunaenda sisi na Simba.
Kwa hiyo uhakika wa kula bata upo.
Si tayari, yani Simba kishaingia makundi tayari po robo.
Yaani akiingia makundi tayari uko robo.
Robo. Sisi kuna mtego mmoja tu ndio unatuumizaga kutoka robo kwenda nusu.
Lakini kwa unavyoona timu yako sasa na mtego huu ambao unawaumiza sana, unaona mtego huu mnakwenda kuivunja offside ambayo inawatesa, mnaona kama mnakwenda kuivunja?
Yaani Simba sasa hivi tunasema kwamba ukitumia sayansi ya mpira, kwa sababu kuna sisi wataalamu wa mpira, mpira ni maisha. Yaani unavyoona kama kuna kitu kinaitwa physical appearance. Hiyo ndio football sasa.
Hapo sasa Mandala sasa wewe.
Wataalamu yeye hapo vyeti vinatumika sasa. Kama una elimu yako la saba hapo huwezi kuelewa, tunatumia vyeti.
Kumbe kuna watu wana elimu ya la saba hawaelewagi mpira eh?
Sasa huwezi kujua, yani mpira ni science. Ukisoma kuna kitu kinaitwa expansion, hiyo physics hiyo.
Wewe unaambia Kevo vitu hivyo havijui.
Hiyo kuna kitu kinaitwa expansion au expanded. So if it is expanded. Utaalamu
Mandala.
mpira huo. Kwa mpira ukiangalia Simba ikiwa inacheza uwanjani, unaona kabisa timu yenye ushindani na timu inacheza vizuri.
Ndio.
Science ya mpira unaiona, physics ya mpira unaiona, mathematics ya mpira unaiona. Simba ikiwa inacheza uwanjani, Simba inacheza vizuri.
Ndio.
Ukifanya analyze mechi zozote Simba aliocheza, iwe kafungwa, iwe kashinda, iwe kasare ya msimu huu, unaona Simba inacheza mpira. Umeelewa vizuri eh? Ila unaona kabisa hata makundi tukiingia robo finali tuna uwezo wa kuitoa timu inayofuata. Kwanza tayari tunaogopeka. Tushacheza finali msimu uliopita. Tuna advantage moja tatu, tukikutana na timu inashtua kwamba tunacheza na timu ambaye imecheza finali msimu uliopita.
Umepita.
Yeah.
Bwana, tumeshuhudia kikosi chenu sasa tayari kikienda katika hatua ya makundi na umesema kwamba mnakuwa hamna bahati ya kufanya vizuri kwenda katika hatua ya nusu fainali, lakini pia unaiona kwamba timu yako msimu huu inaweza kufanya jambo kubwa zaidi. Meneja Pantev, kuna kitu anapaswa akifanye, ni kitu gani hasa akikifanya unaiona timu yako ikienda fainali?
Yule manager si hatuna cha kumfundisha. Ndio kisa sisi cha kumchukua kumleta pale. Kwa sababu yule kuna vitu vingi anavijua si ambavyo tunavikosa. Na ndio sababu Simba kumleta yeye ndo anakuja kuikomboa Simba kutoka kwenye offside ambako tunaferigi kila siku.
Kwa Pantev ni mkombozi wa Simba kuelekea nusu fainali.
Ya ndo mkombozi, ndio maana tumemleta manager, mtu mwenye elimu kubwa. Mpira hujui watu wengi wanajuaga vyeti, sijui leseni, sijui nini, no. Mpira unasomewa. Sisi kule ukienda labda kama Brazil, ukienda Spain, kuna chuo cha mpira. Ukitoa kusomea leseni, vyeti, sijui nini, maana kuna elimu ya vyeti, alafu kuna elimu ya mpira. Vitu vili tofauti. Kuna vyeti hapa Tanzania unaweza ukaenda chuo ukapata cheti, hata wewe unaweza ukasomea ukocha ukapata cheti.
Ndio.
Alafu kuna elimu kabisa darasani mnakaa usome.
Mimi nina cheti cha karate.
Ndio. Sasa ndio Pantev ana elimu kakaa darasani. Kwa mpira anaujua, anajua tutoke wapi tuende wapi.
Tumemleta yule kwa ajili ya mipango kuikomboa Simba, kuipeleka nusu finali kwenda na finali. Ndio maana msimu huu tumesajili wachezaji wenye uwezo wadogo. Ukiona mabeki wetu, fullback zetu kina Mligo Antonio, unamuona kabisa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa.
Unawaona wapinzani wako nao pia wakitoboa kwenye kundi lao, yupo National Al Ahly pale, FC Barabati, Kabaila yupo hapo, unamuona mtani wako mkienda pamoja sikukuu.
Maombi yanahitajika. Maombi.
Kwa kuna jambo Kuhani Musa anapaswa alifanya.
Kwani Musa afanye kazi kubwa sana. Kama kweli tunahitaji nchi yetu, yani hapa ni ombi labda tuongelee. Kama tunataka nchi yetu ipeleke timu 4 robo kama tulivyoingia makundi. Yanga inahitajika maombi. Tusidanganyane eti Yanga itatumia quality, si Yanga itatumia experience, si ya nini uwezo, si Yanga itatumia sijui uwezo wa nini no. Hapa kunahitajika maombi. Kundi la Yanga ni la kifo. Nchi yote watu wafunge. Kama Waislamu wafunge, Wakristo waende wakina Kuhani Musa wakafanye maombi makubwa, waungane kwa ajili ya kuifanyia maombi Yanga ivuke kwenye kundi. Ndio solution pekee Yanga kuvuka.
Sio uwanjani.
Narudia.
Yanga hii ya Mamadou Doumbia.
Hebu nisikilize, una Waarabu hao?
Watatu.
Waarabu wangapi?
Kabaila.
Wana umoja wa Waarabu wale shehe, kama hujui. Wala wana umoja wao wa Kiarabu. Ukitoa tena kama Yanga ukimwangalia si Mswahili, Yanga si Mswahili, kwa wana umoja wao wa Uarabu. Sasa umoja wao kikaa wale wanamteta Yanga. Yanga hajui Kiarabu. Shughuli imeisha basi. Umeelewa vizuri? Kwa lazima kuna muda uelewe kwamba Yanga kundi alikuwepo ni gumu, gumu zaidi. Kunahitajika maombi. Yanga maombi. Solution sio kuhama kiwanja, kwa sababu hebu tutumie technique. Kwa nini Yanga kama kiwanja?
Ameona awaachie kwa Mkapa.
No. Wao tu roho zao na mawazo yao wanaamini Simba watachezea uwanja. Ndio imani yao. Imani watu hapa ni imani ya kishirikina kwamba wanaamini wakicheza uwanja mmoja na Simba, Yanga Simba atachezea uwanja. Uongo. Umeelewa vizuri? Wao wameenda kule Zanzibar. Tutumie capacity ya Yanga, labda tutumie, labda wametumia mfumo gani wa kuhama kwenda kule. Wamehama kwa nini? Wamehama kwa sababu wana kwa imani za kishirikina.